Tangazo: kuelekea msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka za Krismas na mwaka mpya, pendezesha nyumba yako au ofisi yako kwa kununua fenicha bora na za kisasa kutoka Quality Works Group waliopo mjini Njombe. Hawa ni wataalam wabunifu wa kutengeneza fenicha za ofisini pamoja na majumbani kama vile sofa set, viti, meza, makabati, dressing table na kadhalika. Lakini pia wana design majengo na kufanya finishing kwa ubunifu wa aina yake. Cha zaidi, Quality Works Group wanasafiri kuwafikia wateja wao na kuwafikishia bidhaa wateja popote walipo duniani. Wanapatikana Njombe mjini karibu na benki ya Finca zinapochepukia bajaji mkabala na kaoshi ya 24 Hours. Tafadhali wapigie simu namba 0769 18 59 98 na 0625 47 26 89. Kuwa wa kisasa nyumbani na ofisini. Tumia bidhaa za kisasa kutoka Quality Works Group Njombe.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa ameagiza serikali mkoani Njombe kufuta na kupima upya vijiji saba vilivyopo katika halmashauri za wilaya za Makete na Wanging'ombe mkoani Njombe kutokana na kuwa vipo katika eneo la mgogoro unaotokana na maeneo yake kuwa na mwingiliano wa halmashauri zote mbili kwa mujibu wa tangazo la serikali la uanzishwaji wa wilaya hizo GN. Waziri Silaa ametoa maagizo hayo ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alipokuwa ziarani mkoani hapa mwezi Oktoba kuwa mgogoro huo wa mipaka baina ya wilaya hizo mbili utatuliwe mara moja.
Mapendekezo ya kitaalamu ni kwamba lazima vijiji hivi vipimwe upya ili tupate mipaka inayoendana na wilaya zetu. Na vile vijiji na vyenyewe navyo busara ya viongozi itatumika, sababu kuna eneo litakuwa liko Makete, kuna eneo litakuwa liko Wanging'ombe. Kwa wale ambao watajikuta kwenye mpaka wa utawala wa Makete, hakuna jinsi, wala sio mamlaka yangu, ni mamlaka ya sheria tulizozitunga sisi wenyewe. Nitamke kwamba mgogoro huu sasa umekwisha, ni hali yetu sasa sisi viongozi kuumaliza ndani ya mioyo yetu na kwenye uwanda kwa wananchi wetu. Asanteni.
Awali timu ya wataalamu saba iliyojumuisha maafisa wa pima kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imewasilisha matokeo ya uchunguzi wa mgogoro huo mbele ya waziri na kutoa mapendekezo.
Vinakinzana, maanake hawakuzingatia uanzishwaji wa wilaya hizo. Kwa hiyo maanake wakati wanapima kuna vitu ambavyo walikosea, na ukienda hali halisi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana kwenye ushauri wetu tumeshauri kwamba upimaji wa vijiji vyote hivyo vifutwe na vipimwe upya kulingana na hali halisi pamoja na uanzishaji wa wilaya hizo. Mrefu wa mpaka kati ya wilaya hizi mbili katika eneo la mipaka ya vijiji vya Mbarache, Kisasatu, Makangarawe na Usungilo vilivyopo wilaya ya Makete na mipaka ya vijiji vya Mwiramba, Kipengere na Moronga vilivyopo wilaya ya Wanging'ombe. Na maana nitaielezea baadaye. Chanzo cha mgogoro. Wananchi wa pande mbili huwa na uelewa tofauti kuhusiana na maeneo ya mapito ya mpaka kulingana na matangazo ya serikali yaliyoanzisha wilaya hizo mbili, ambapo baadhi ya wananchi hawana uelewa maeneo ya mashamba yao yapo ndani ya wilaya ipi na kusababisha viongozi wa serikali za vijiji jirani ya mpakani kuanza kuvutana kuhusu maeneo hayo yapo upande upi wa wilaya hizi mbili. Juhudi ambazo zimefanyika baada ya hii migogoro kujitokeza. Kumekuwepo na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na ofisi ya mkoa pamoja na halmashauri. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2017 huu mgogoro ulijitokeza na ulijitokeza kupitia kikao cha kamati ya ushauri wa mkoa RCC. Baada ya kikao hicho kiliweka azimio kwamba wakuu wa wilaya za Makete na Wanging'ombe wakutane kwa kushirikiano wa wataalamu wa ardhi wa wilaya hizo watatue mgogoro huo. Vikao vya pande mbili vilifanyika, lakini havikuleta mwafaka wa mgogoro huo. Hatimaye pande zote mbili zilifikisha ombi lao kwa mkuu wa mkoa ili aweze kusaidia kutatua mgogoro huo. Tarehe 7 Oktoba 2022, mkuu wa mkoa aliunda timu iliyofanya kazi ya kutafsiri matangazo yaliyoanzisha wilaya hizo.
Timu ilikamilisha kazi hiyo na kuwasilisha taarifa. Baada ya kuwasilisha taarifa hiyo, yalitolewa maelekezo kuwa ziwekwe alama za kudumu kwenye mpaka uliotambuliwa na timu hiyo. Kabla ya kutekeleza agizo hilo, ilionekana kuwa ni vyema kupata wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi Makao Makuu ili wahusishwe katika utatuzi wa mgogoro huu wa kufanya tafsiri ya matangazo yaliyoanzisha wilaya hizo. Ofisi ya Kamishna Msaidizi wa Ardhi Mkoa iliomba wataalamu kwa Katibu Mkuu Wizara.
Nao baadhi ya wananchi kutoka kwenye vijiji vyenye mgogoro wa mipaka kutoka wilaya za Makete na Wanging'ombe walikuwa na haya ya kusema.
Maeneo ambayo yanafikika, sio lazima tuingie porini sana, lakini tukifika kwenye maeneo yanayofikika yatatupa direction na uelekeo kwamba kweli GN nyingine itakuwa iko mahali pale. Hicho nilikuwa naomba sana tusihitimishe kwa kuangalia hapa. Hapa patatukoroga, tutashindwa kuelewana, tunaweza tukaendelea kugombana na ndugu zetu. Hapa tukimaliza, Mheshimiwa Waziri, tutoke.
Nimesema asante sana kwa hili lililofanyika, maana huko nyuma nahisi kwamba inawezekana watu ambao walikuwepo walikuwa wanatuchanganya, lakini leo hii mheshimiwa, umekuja, umeamua, umetutambulisha kwamba mpaka ndio huu. Nashukuru sana.
Mtaalamu kwenye upande wa vijiji, kupima vijiji. Kwa hiyo tukikubaliana hivyo vizuri, then tunaweza tukapata solution. Lakini sasa tukianza kuficha ukweli ndio itakuwa tabu. Lakini hapa mimi nimependa sana vijana wetu wameweka vizuri na wameonyesha ile demarcation. Kwa wote tunavyoenda mbele jamani, tuende kwa pamoja, tusiachane hata na mmoja nje. Bahati yetu nzuri, mipaka yetu yote iko ndani ya Tanzania. Hamna Mtanzania atakayebadilishwa nationality, ataendelea kubaki bado ni Mtanzania. Leo uko kijiji unasomeka Wanging'ombe, kesho unasomeka Makete, haina shida, mimi sioni una ubaya wowote. Kwa hiyo mimi ninaomba kwamba tuendelee kwa umoja, mkoa wa Njombe ukae vizuri na amani, tuweze kuweka mambo yetu sawa.
Na hii tafasiri leo hii itatuhamisha wote kujua kwamba eneo hili ni eneo la eneo fulani, eneo hili ni la eneo fulani. Sisi viongozi aidha wa kiserikali aidha wa kisiasa, atakayeonekana bado anaendelea kuendeleza mgogoro, basi chama, kwa sababu tulishakubaliana kwenye kamati ya siasa, lazima tuchukue hatua mtu huyo kwamba wewe ndio sasa utakuwa unatengeneza mgogoro. Lakini huko nyuma maneno yote yaliyosemwa leo ndio yanafika mwisho. Hatupaswi kuendelea kuyalaumu sana, kwa sababu ziko sababu ambazo kila mmoja alikuwa anaamini. GN ya kwanza, mipaka ya vijiji, upimaji wa vijiji, na watu ndio hapa kwenye ramani inaonekana vijiji viko Wanging'ombe, lakini vimevuka mpaka mwingine, eneo lingine. Na hilo tushukuru kwamba baada ya hapa vile vijiji vyote sasa vipimwe upya na elimu zaidi tuende kutoa kule kwa wananchi, ili hizi changamoto zingine zote na hili swala la upimaji wa mipaka wa vijiji uharakishwe ili watu wajue kwamba sasa hata kama naishi hapa, nilikuwa natamani kuwa Wanging'ombe kwa mujibu wa jiografia na GN, sasa niko Makete.
Unyang'anyi ya
Ardhi wanyang'anyi isipokuwa mipaka tu ndio nayo hapa. Ukihama mpaka sasa sina wewe unabidi uwe kule kule. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru. Nadhani hapa hakuna mjadala mkubwa sana kwa sababu GN kila mmoja ameona, lakini tafasiri kwa wananchi kule na elimu itaendelea kutolewa, na mara baada ya kikao hiki na sisi viongozi tulio wa chama na serikali tuendelee kwa
Kitongoji kwanza, balozi wa nyumba kumi alishasikiliza huu mgogoro, hakuamua. Kitongoji akasikiliza, kijiji wamesikiliza, kata, chama na serikali na madiwani wamesikiliza, wilaya, chama na serikali wamesikiliza, mkoa tumesikiliza. Sasa wizara wanakuja kuamua. Kwa hiyo leo ni uamuzi. Waziri hatasikiliza, waziri atasikiliza, wataalamu watawasilisha, na maamuzi sasa yatatoka kwamba maamuzi haya. Mheshimiwa, vitu vya aina hii sasa visijirudie, kwa sababu tutumie uzoefu huu wa nyuma sasa kwamba huko tunakoenda haya tunayoyapitia sasa yasijirudie, iwe ni kama ni alama, kwa sababu hapa sasa mgogoro sasa ni mapungufu ya ofisi zetu ndio yametufikisha hapa. Kwa ni vizuri tuone kabisa kwamba Mambo haya hayajirudii. Huko nyuma sana Rais Kikwete aliwahi kuzungumza professionalism ya watu wa ardhi kwamba wanaiabuse. Wakati nadhani ndio ilikuwa chanzo cha kusema mtaalamu wa ardhi anaweza akafanya kazi yake mpaka kusema kwani alienda chuo au hajaenda.